Kikao hiki wakati tukikusanyika huwa tufuata awamir ilahia, maamrisho kadhaa yatoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri ya kwanza ambayo imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala iliyotuamrisha tufanye vikao hivi ambavyo baadhi ya ulama wetu kama tuliomtaja wasema ni wajib. Moja katika awamir ni wakati Mwenyezi Mungu alipotuambia qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kutolea dalili sisi watu tarika ya kuwa moja katika adilla za kufanya kikao ama vikao vya maulid ni aya hii, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema yake. Na huwa tukisema kwamba rehema hapa ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad, ma arsalnaka illa rahmatan, kisha ikaja amri falyafrahu, na wafurahike. Kwa hivyo tumekusanyika kufuata moja katika amri za nani? Za Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Makhurafi wanamzulia Allah urongo katika aya hii, wasema falyafrahu ni maulidi. Hamjawasikia nyinyi au nawazulia mimi? Falyafrahu ni maulidi na fadlullahi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanasema hivyo kama hivyo ndio hivyo. Wakati tafsiri sahaba qala Abu al-Qurtubi rahimahullah fi al-Jami' li ahkam al-Quran يقول قال أبو سعيد الخدري وابن عباس رضي الله عنهما فضل الله القرآن ورحمته الإسلام. قل بفضل الله وبرحمته، فضل الله القرآن وبرحمته الإسلام. هو anasema hapana, ni Muhammad na maulidi. Hii ni iftira ala Allah, ni kumzulia Allah urongo, ni hatari. Kwa lazima waambiwe makosa haya, wakubali wakatae, lakini wasiwababaishe Waislamu wakawaambia urongo Waislamu ni hatari kwao kumzulia Allah urongo. Mtume amesemaje? Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Baadhi ya maulama wanasema qawluhu falyatabawa ay faqad tabawa maq'adahu minan nar, mwenye kujizuia urongo tayari amejichagulia mahali pake motoni. Kwa watu wachunge ndimi zao, watu walinde ndimi zao na kumzulia Allah azza wa jalla urongo na kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban, nani mrongo sana, nani dhalim sana kuliko aliyemzulia Allah urongo, wa huwa yudaa ila alislam. Kwa ni hatari makhurafi, licha hiyo bid'a mnazifanya, basi tena mmeingia katika kumzulia Allah urongo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzuie ndimi zetu. Uislamu ni dini ya kweli, Uislamu unatuamrisha ukweli, Uislamu unatukataza urongo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida, semeni maneno ya kweli, maneno ya haki. Lakini kuvutia watu bid'a zenu kwa ajili ya kusema urongo, sivyo hivyo, ni makosa.